Moja kwa moja hadi kaunti ya Taita Taveta. Kunani?
Naam, bila shaka Nyula, mzozo kati ya binadamu na wanyamapori unazidi kutokota eneo hilo, hususan eneo la Mwatate katika kaunti hiyo ya Taita Taveta, na ni hali ambayo imewafanya wakaazi kulazimika kulala nje. Kisa na maana ni kuilinda mifugo yao isije ikaliwa na hao wanyamapori. Na mtazamaji, ili kupata mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, tuungane na mwanahabari Joel Mburia kutoka kaunti hiyo atujuze mengi zaidi. Na Mburia, kama unanipata, basi tueleze yanayojiri Taita Taveta na mikakati ipi inawekwa ili kuhifadhi binadamu pamoja na wanyama wao wa nyumbani.
Naam, asante sana Busara, nimekupata kwa njia safi kabisa. Niko katika eneo la Kighombo katika eneo bunge la Mwatate, na kama wanavyoona wenyeji wako hapa na wanadai ya kwamba wamekesha nje jana na leo ili kuweza kuangalia wanyama wao, kuangalia mifugo wao, lakini inasemekana wengi zaidi ya wanyama 10, mbuzi na ng'ombe wameuawa na wanyama pori, lakini tutazungumza nao watueleze, je, hii hasara wanaikadiria kiasi gani? Anza na majina yako kisha tueleze hapa ni wapi na hasara gani mnapata.
Leo mimi naitwa Patrick Mwavala na hapa ni Marumbenyi Kighombo, Kighombo Marumbenyi. Hapa hasara tunapata ni simba. Juzi waliua mbuzi 7, wakaua ng'ombe 3, wakaua mbuzi zingine 8 juzi. Leo wameua kwangu 13, zote ziko chini. Na hao watu wa KW hata wakiitwa hawashughuliki, wanapita na ndege ni kuangalia tu kama wanyama wao wako, alafu wanarudi. Kwa hivyo sisi tumechoka, na hii ndio kitu ambaye niko nayo naweza uza nijisaidie kwa maisha yangu. Ndio wakati kama huu ni njaa. Hii njaa nitaimaliza namna gani? Na tumepiga kura juzi, tunastahili tusaidiwe. Tuko Kenya kweli?
Naam, asante sana kwa maoni yako. Simama pale pale. Na mama, unaitwa nani majina yako?
Majina yangu naitwa Judith Mtuveta na niko katika Ronge location, Kighombo Marumbenyi sub location, kijiji cha Mwanga. Lakini kusema ukweli tumeenda hasara. Mi mwenyewe ninategemea ng'ombe wangu. Ng'ombe wangu alipata mtoto nikijua kwamba nishapata maziwa, lakini ng'ombe ameuawa, ndama amekufa. Je, mi mzee kama mimi, na hiyo ndio tarajio langu kwa kupata chakula, mi nitaenda wapi? Watu wakiitwa hao wa wanyama hatuwaoni, wakija hawafanyi chochote. Tunaona ndege zikipita, lakini hazitusaidii. Sasa
Na mama, nikuulize, je, mko karibu na hifadhi ya Tsavo ya wanyama?
Ndiyo, iko mbali kidogo, lakini hao wanyama wote wanakuja katika area zetu. Sasa hata watoto wanashindwa kwenda shule, wanaogopa wataendaje shule. Hata sisi wazazi tunaogopa, tutatoa watoto namna gani waende shule? Na hata asubuhi mnaona hao wanyama wanazunguka na kuua mbuzi, ng'ombe. Sasa si imebaki na sisi tutauawa, na hiyo ndio tegemeo letu la wanyama kupata riski yetu. Nikiuza nimepata chakula, nikiuza mtoto amepata school fees. Je, watoto watakaa bila kusoma? Tunahitaji usaidizi tafadhali.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Na songa kidogo tupo utueleze pengine, je, hii shida ilianza lini?
Asante. Majina yangu ni Renson Kalivo Maro na mimi ni mkaaji wa hii area ya Kighombo Marumbenyi. Hii shida ya wanyamapori haijaanza jana ama juzi, imeanza kitambo zaidi, lakini tumekuwa tukiona ndovu tu zikipita pita zikipita, lakini KWS nao wakiambiwa wamekuwa kidogo walegevu. Sasa imefikia ni kwamba simba zimekuja for the past 4 nights, zimekuwa zikiua wanyama wakazi wangu hapa Kighombo Marumbenyi. Kumeuliwa zaidi ya mifugo 30 na sasa tumekuwa na hilo tatizo ambalo limekuwa kero, na ukiangalia hapa kwetu ni kijiji ambacho kimekumbwa na umaskini mkubwa sana, kiasi cha kwamba ukiuliwa mifugo kama huyu ndugu huyu babangu ambaye anasema ameuliwa mbuzi 13 kuamkia saa hii, ni kitu ambacho kimetufisha moyo, ni kitu ambacho tunalia kwa sababu jamani, umaskini uko juu.
Asante sana kwa maoni yako. Na tunapomalizia, mzee, songa hapa mbele kidogo utueleze, je, hiyo hasara mnaikadiria vipi?
Kwa majina yangu kamili ni Jelen Mwasaro Landi, natoka katika kijiji cha Mwanga location, area Marumbenyi. Kusema kweli hawa wanyama wamekuwa wametukera sana, kwa sababu hivi ninavyoongea ng'ombe zangu zimeliwa, ng'ombe 2 zimekufa, zimeliwa, na tumejaribu kuitisha hawa watu waje kuangalia kama watapata msaada, lakini hawashughuliki kabisa, hata hawana habari na sisi. Kwa hivyo hata hivi ninavyoongea watoto wangu wamefukuzwa shule, na labda ningeuza hiyo ng'ombe ingenisaidia, lakini sasa nitafanya namna gani? Na sijui kama tuko Kenya ama tuko nchi nyingine tofauti na Kenya, ambapo sasa tunajua kwamba hapo ndio matarajio yetu hasa iko.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Na tunapomalizia mama, pengine uniambie kutoka hapa sasa hivi, kwa sababu wanyama wameuawa, mna matarajio gani kwa viongozi ambao wamechaguliwa hivi juzi?
Sisi tunatarajia hao viongozi tumewachagua, tumepiga kura, kwa hivyo tunawaomba mahali pote mlipo tusaidieni jamani. Sasa tunaogopa hata watoto wetu watauawa na hawa wanyama, ama sisi kina mama tutatoka twende kutafuta kuni kweli? Si tutamalizwa na wanyama? Tusaidieni viongozi wetu, tumewachagua, tafadhali tuangalieni.
Naam, asanteni sana wananchi wa Kighombo. Busara ni kwamba mahali tumesimama kuna mizoga ya wanyama ambao wameuawa na wanyamapori asubuhi ya leo mapema, na pia juzi waliuawa wengine. Kwa hivyo baadaye, mtazamaji wetu, tutaweza kukuletea habari hizi kwa kina, tuwaonyeshe ni hasara gani wanyamapori wanaweza kuleta katika eneo hili, na pengine jukumu la KWS wanasema ni kuwaweza kuzuia wanyama wa pori kuweza kufika katika maeneo ya watu ili kuwe na mambo ama maisha mazuri bila kuogopa, na watoto pengine ambao hawaendi shule waendelee kwenda shule. Kutoka Kighombo sina la ziada, kwako Busara studioni, naitwa Joel Mburia.
Naam, shukran sana Joel Mburia. Bila shaka ni huzuni kubwa, maanake baadhi ya wakazi wamekadiria hasara kubwa kutokana na